Inasema tunayoyaona kwenye maonyesho ya Nane Nane ndio hali halisi mashambani. Tunayoona kwenye maonyesho ndio hali halisi mashambani. Hapa nataka tuangalie yale ambayo tunaonyeshwa kwenye maonyesho, kwa maana pembejeo, wataalamu wakiwepo pale wakizungumza na kutoa maelezo mazuri sana kwa viongozi wetu wa nchi. Je, hivyo ndio inavyofanyika kwa wale wakulima mashambani? Je, wakulima hawa wanatembelewa na wakulima na kupewa elimu ya kilimo bora? Je, wanapata pembejeo kwa wakati, na pembejeo wanazopata kama vile mbolea, mbegu na kadhalika na kadhalika, je, zinafika kwa wakati na kupata tija? Ikumbukwe inakadiriwa ni takriban asilimia 66.5 mpaka asilimia 70 ya ajira inatoka mashambani. Je, katika kuilinda na kuendeleza ajira hii ya kilimo, je, tunaona huko mashambani ndio hali halisi ilivyo? Hapo kwenye maonyesho ndivyo ilivyo? Je, tukienda kukiona mazao ambayo tumeonyeshwa kwenye maonyesho ya Nane Nane ndio yale ambayo yanafanana shambani? Mpenzi mtazamaji, leo mgeni wangu ni wewe unafuatia hichi kipindi asubuhi, na kuomba upige simu tuzungumze pamoja na mimi na wewe utupatie hali halisi. Nambari za simu ziko hapo kwenye runinga utaziona, na kuomba ujikite hapa upige simu, lakini uzingatie lugha ya kutumia ile ambayo ina staha kwa kituo na hali kadhalika kwa mimi mtangazaji hapa, ituete tija kipindi hiki na kituo kwa upana wake, tuzungumze pamoja. Lengo la kipindi ni kukumbushana, kupeana elimu ama kuwakumbusha viongozi wetu ambao tunaona wanatoa tuzo, tunaona wakipokea tuzo kwa maana wamefanya vizuri. Je, wanafanya vizuri kwenye maonyesho ama wanafanya vizuri mpaka kwenye uzalishaji kule mashambani? Hilo ndio tunataka kuzungumza pamoja hapa. Kama hivyo ndivyo, basi tukubaliane. Kama kuna tofauti wa utazamaji mafuataji kipindi, tafadhali, mpo Tanzania na nje ya Tanzania ambao mnaona mazao yetu yanavyokuwa, lakini pia tukipata milongo ya kuonekana kwamba mazao yetu mengine hayawezi kwenda kwenye masoko ya kimataifa. Lakini pia tuangalie namna gani kilimo hiki kimetumika katika kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja, hali kadhalika katika uchumi wa taifa zima. Piga simu tafadhali, tuzungumze pamoja. Kwanza kabisa ninaye mgeni wangu kwa njia ya simu ambaye nitapenda nimwalike sasa. Yeye si mwingine, anaitwa Lucas Manembo, mshauri masuala ya kilimo. Bwana Lucas, habari ya asubuhi.
Salama kabisa ndugu Kiwayo.
Habari ya hapo ulipo?
Nashukuru Mungu nimeamka salama, Mungu ni mwema.
Karibu sana. Tumetoka kwenye Nane Nane na tumeona kwenye hayo maonyesho yakionyesha kilimo, pembejeo na kadhalika, tukiwa na kilimo bora kinaonyesha pale, lakini pia watu wamepata tija kwa maana kupata elimu, lakini pia na tuzo waliofanya vizuri. Sasa je, tunaonyeshwa kwenye haya maonyesho ya Nane Nane katika sehemu mbalimbali, je, ndio hali halisi ilivyo mashambani? Karibu.
Asante. Kwanza nianze kwa kujipongeza kama mkulima kwamba tumesherehekea sikukuu ya Nane Nane, maana ni sikukuu yetu ya wakulima.
Ndio.
Lakini pili niwapongeze wakulima wenzangu Tanzania nzima, pamoja na kuwa tunakumbana na changamoto za hapa na pale, lakini ni siku yetu ya kujipongeza. Nichukue fursa hii kuwapongeza, pia kujipongeza mimi. Tukiangalia kwa ujumla maonyesho ya Nane Nane yamekuwa yakibadilika. Ukiangalia miaka ya 1960 mpaka 70 tulivyokuwa tukisherehekea maonyesho ya Nane Nane ni tofauti na leo.
Ndio.
Wakati ule miaka ya 60 na 70 maonyesho ya Nane Nane yalikuwa yanaanzia ngazi ya wilaya. Kwa hiyo wakulima kwenye wilaya husika walikuwa wakikutanishwa, wakishindanishwa, wakiangaliwa kwamba wanawezaje kuandaa mazao yaliyo bora, mimea iliyo bora. Wanatoka ngazi ya wilaya wanaingia ngazi ya mkoa, kadhalika ngazi ya taifa. Kwa hiyo tuliwagusa na kuwapata wakulima waliko, lakini maonyesho ya leo ya Nane Nane yamekuwa yakifanyika katika ngazi ya mikoa na kanda pia. Sasa ukiangalia katika taswira na sura ya leo, kuna kundi kubwa tunaliacha huku nyuma ambayo ndio walengwa wakubwa wa sherehe hizi za Nane Nane. Mimi jana juzi nilikuwa Morogoro nikijaribu kuangalia kama mdau wa kilimo pia nimehusika katika sherehe ya Nane Nane. Nimejaribu kutizama, ukiangalia sehemu kubwa maonyesho sasa hivi yanabeba asilimia 70 ya watu wanaenda kufanya shopping, si kwenda kujifunza shughuli za kilimo. Ukiangalia mabanda ya kilimo niliyotembelea, kwa maana ya kampuni kubwa kubwa zinazojihusisha na uuzaji wa dawa na pembejeo, kuona ule msongamano wa watu wengi ambao siku zote nimezoea kukuta, lakini sehemu za starehe ndo sehemu ambayo ilikuwa ina watu wengi ambao kimsingi ndio walikuwa ni kama wameenda Umeona? Sasa ukiangalia kwa ujumla maonyesho ya Nane Nane sasa hivi yamekuwa ni tofauti na nyakati zote, kwamba sasa hivi hatuwafati wakulima, hatuongei na wakulima kwa maana ya kuzijua changamoto zao. Umeona? Sasa hiyo mimi kwangu ni changamoto, na ukiangalia kauli mbiu ya mwaka huu ya Nane Nane kwamba kilimo, mifugo na uvuvi ni nguzo ya maendeleo, kijana shiriki kikamilifu, hapa kazi. Sasa ukiangalia kilimo, mifugo na uvuvi ni nguzo ya maendeleo, hii kauli mbiu ni nzuri, lakini haiendani na uhalisia. Na tunaambiwa vijana shiriki kikamilifu. Tunashiriki vipi? Maana kilimo kinahitaji pembejeo, kinahitaji vifaa vya kisasa, hatuvipati. Na juzi Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Kilimo alikuwa mjini Mbeya, akasema wametenga bilioni 10 kwa ajili ya kununua pembejeo. Bilioni 10 ukichukua inatosha kaya 200. Kilimo kimeajiri asilimia 65.5 ya Watanzania. Sasa tunashiriki vipi vijana kikamilifu kwa mfuko wa pembejeo wenye bilioni 10 ambao utatosha kaya 200, na sisi tuko asilimia 65.5. Bajeti ya iliyopita mfuko wa pembejeo ulikuwa na bilioni 40. Sasa hivi umeshuka kutoka kwenye bilioni 40 mpaka bilioni 10. Matarajio yangu mimi ilikuwa iongezeke kutoka kwenye bilioni 40 kwenda zaidi, basi tusirudi nyuma, tunaelekea kuwa na Tanzania ya viwanda. Sisi ndio wazalishaji wa malighafi, tulitakiwa twende mbele zaidi. Sasa ukiangalia hii kauli mbiu ni kauli mbiu ya kutufurahisha tu, lakini sio ya uhalisia kwamba kweli tunaenda kuwa na maendeleo kwa maana ya kilimo, mifugo, hiyo nguzo ya maendeleo katika taifa letu. Kwa hiyo kwa kweli kwenye kilimo bado kuna changamoto. Sherehe hizi tunazozisherehekea za Nane Nane tunazisherehekea sasa kimazoea, lakini sio kiuhalisia. Kwa hiyo mimi tu nilikuwa na shauri serikali kupitia wizara na waandaaji, hicho chama cha wafugaji na wakulima Tanzania, wajaribu kufanya tathmini kwamba ni kweli hizi sherehe za Nane Nane zinawagusa wakulima au watu kule kampuni zinaenda kufanya tu biashara kwa maana ya burudani. Leo mpaka machinga wamo, umeona kwenye maonyesho ya Nane Nane tumeona mpaka neki, umeona nao wanaenda kwenye maonyesho ya Nane Nane. Sasa unajiuliza neki na Nane Nane kuna uwiano gani? Yaani kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura na kilimo kuna uhusiano gani pale? Kwa hiyo ni changamoto kwa ujumla, lakini pia ukiangalia kauli za viongozi ambao wako wizara zimekuwa wakipishana. Jana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Wizara ya Kilimo William Ole Nasha, sawa, anasema sekta ya kilimo imekuwa na mafanikio makubwa, ambapo katika kipindi cha miaka 2 mfululizo nchi imeweza kuzalisha chakula cha ziada, ambapo kwa mwaka huu imezalisha kwa kiasi kwa asilimia 123. Katika ukanda wa nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC ni nchi mbili tu za Tanzania na Zambia kati ya nchi 15 za jumuiya hiyo hazikabiliwi na balaa la njaa. Lakini wakati huo huo, siku zilizopita waziri wa Wizara ya Kilimo akinukuliwa anasema takriban zaidi ya halmashauri 40 katika nchi yetu, wilaya 40 zina tatizo la njaa. Sasa waziri anatoa kauli nyingine na naibu wake waziri anatoa kauli nyingine. Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla ni bado tuna changamoto sio kidogo kwenye Wizara ya Kilimo. Wizara ya Kilimo, nilimsikiliza majuzi Mheshimiwa Rais akiwa ziarani ukanda wa Ziwa, akasema bodi ya pamba inatakiwa ihame Dar es Salaam irudi kanda ya Ziwa. Ni jambo jema sana, lakini kuhama tu kwa bodi ya pamba hakutoshi. Mkulima anahitaji, kama nilivyosema, nyenzo, anahitaji pembejeo, anahitaji mitaji. Tunahamishaje bodi ya pamba Dar es Salaam wakati huo tunaiacha benki ya kilimo Dar es Salaam? Benki ya kilimo inatakiwa iende waliko wahusika, inatakiwa iende waliko wakopaji, inatakiwa iende waliko wadau. Benki ya kilimo, nimekuwa nikisema mara kwa mara, inahitaji kupewa Sita inaandaa bilioni 500, lakini benki ya kilimo ambayo sasa ni benki mama ya serikali kwa ajili ya kilimo na wadau wa kilimo, mifugo na uvuvi ina bilioni 60. Kwa hiyo ukiangalia uwiano hapa upo. Sekta ya pamba miaka mitatu iliyopita ilikuwa ina mchango wake umeshuka kutoka dola milioni 154 kwa mwaka mpaka dola 57, dola milioni 57 kwa mwaka. Kwa sababu gani? Mikoa ambayo imekuwa ikilima pamba imeendelea kuwa ikishuka, kwa maana watu wanalima pamba, wanapangiwa bei, wanatoa mbegu, haziendi kuota, wanaamua kuacha kulima pamba. Sasa tunakoswa mchango wa wakulima wa pamba ambao sasa hivi ulitakiwa uwe zaidi ya tulipo. Tunasema tunaondoa mitumba, tutaondoaje mitumba bila kuwa na wakulima walio bora wa pamba? Tunatakiwa tuzalishe pamba kwa wingi ili tuwe na viwanda vya nguo, na mwisho wa siku taifa lipate fedha kupitia wakulima. Kwa hiyo kwa ujumla, maonyesho ya Nane Nane haya yamekuwa ni mazoea kama mazoea, lakini tuna kila sababu ya kujitathmini na kuangalia kwamba hivi sherehe kweli tunayokusudia kumlenga tunamlenga kweli?
Haya, Lucas Malembo, nimeshukuru hayo uchambuzi wako. Lakini sasa tuje umeshatoa hizo kama malalamiko kutokana na kinachoendelea. Tufanye nini sasa tutoke hapo? Nini ushauri wako?
Kwanza tuna upungufu wa wataalamu 8,725. Watanzania wanahitaji wataalamu kwenye kilimo. Tuko kina Malembo, lakini wanahitajika kina Malembo wengi. Sawa, hilo la kwanza. Kwa hiyo tuangalie ni namna gani tunaweza tukafidi jopo la wataalamu wa ugani 8,725. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tunatakiwa tuipe kipaumbele Wizara ya Kilimo. Wizara ya Kilimo bajeti yake bilioni 209, bajeti ya pesa ya maendeleo ni bilioni 100. Ni kidogo, haiakisi Watanzania waliojiajiri moja kwa moja. Kama kweli tunahitaji mabadiliko kwenye sekta ya kilimo, tunatakiwa tuipe kipaumbele Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo wataalamu waongezwe, wataalamu waliopo wapewe wa kutosha, wapewe mafunzo ya kutosha kwa ajili ya kukabiliana na changamoto. Lakini pia sisi wadau wa kilimo, pamoja na kuwa tuna uhitaji wa kuitegemea serikali kwa maana ya kutengenezea miundombinu, tuna kila sababu ya kuongeza juhudi kwenye uzalishaji. Tuzalishe kisasa, tutafute pembejeo nzuri japo ni ajali, tutafute madawa mazuri japo ni ajali, ili tuendelee kuongeza tija katika taifa letu. Wakati huo serikali ikiangalia namna gani inaweza ikamsaidia mkulima. Lakini chonde chonde kwa serikali, na imani anasikia kauli yangu, na imani atawasikiliza na Watanzania wenzangu kwa ujumla, kwamba kuna kila sababu ya kuisaidia jamii ya Kitanzania ambayo jamii kubwa ni wakulima. Tuko leo kwenye East Africa. East Africa ina Watanzania, ina jumuiya ya East Africa ina wananchi wanaokadiria milioni 180. Milioni 180 ni watu wengi sana. Nchi nyingi hapo zinapambana na ukame. Sasa kama tunakumbana na nchi, Na Kenya Silawi wanatozwa kwenye mtoa ya Magu shilingi 500 kwa tenga, wameshusha sawa kutoka shilingi 2,000, lakini bado wanatozwa. Mheshimiwa Rais amesema hata juzi kwamba ushuru wa mageti uondolewe. Nenda Geita, watu wanaotoa mzigo Geita vijijini huko kupeleka cha naandika tolo, gunia la mahindi shilingi 2,000, gunia la mpunga shilingi 2,000, tenga la nyanya shilingi 500. Sasa kuna watu sijui wanapingana na kauli ya Mheshimiwa Rais, lakini pia hata viongozi nao wamekuwa wakipishana kauli. Waziri wa fedha anasema tulipe kodi, tulipe ushuru, tunataka barabara. Rais anasema ushuru uondolewe. Sasa mkulima anashindwa aamini kauli ya nani, na wakati anasema rais ushuru uondolewe, kule kwenye halmashauri kuna wakurugenzi ambao ni wawakilishi wake wanamsikia, kuna wawakilishi wa wananchi wenye viti wa halmashauri, manispaa na majiji wanamsikia, kuna wakuu wa wilaya wanamsikia.